Ndio Chinga vipi?
Bwana fresh na kwaje?
Kama kaa.
Tuko vizuri mzee wangu.
Yuko wapi sasa?
Nani huyo?
Ah, usitake tuanze kutaja na majina.
Hapa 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 hapa.
Ah, hilo nalo la kusema tuulize maswali.
Tusianze kutaja na majina. Tusianze kutaja na majina.
Hapa ndo inafanya vizuri saizi.
Si ndio? Na nimeona by the way kwenye bio yake ameweka pale. Alafu mwana hivi unajua hii mitandao na kwa nini Miriam Odemba na nini hadi wewe unamkataa?
Nini? Ni nani? Mbona mnanishtua? Ni nani?
Miriam Odemba wewe unasema ukuwahi kudate naye, yeye amesema cha kwanza aliwahi kutoka na wewe, cha pili mlipendana sana, na cha tatu mliachana, na ana story nyingi ambazo akisema aongee itakuwa ni noma. Sasa
Amesema analewa, sio akisema amesema anaenda kunywa pombe, akilewa anakuja.
Oh.
Kwani umkatae mwenzio?
She's my sister and anani support sana na
Hey. Angalia kwanza, anaangalia chini. Yaani ni anaogopa kabisa mambo anayoyafanya. Eti she is my sister.
no, no, no. Kwa nini?
Which sister? Where? Who?
Unajua Miriam Odemba ana miaka mingi sana.
Miriam.
Oh yeah, kwenye game.
Umri wake ni mkubwa kidogo.
Hawezi kudanganya mambo kama haya.
Hawezi kusema eti yeye mlikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi afu wewe useme dada yako.
Hawezi kumsingizia.
Kiukweli unamuonea sana.
She's my sister and mimi na appreciate sana na yes.
Okay. Kipi kipindi kile alikuja SNL, eh? Ibra, na alithibitisha alikuwa na Sepenga pale.
Si ndio?
Eh?
Nilithibitisha kwamba
Upo naye?
sio kweli.
Eh?
Au ulilewa?
Na haijawahi kutokea hiyo.
Okay.
Yes. She's my sister na ana.
Kwa mfano unafikiri hizo mitandaoni pia unakutana nazo.
Yeah.
Ukipita mtandaoni ukakutana na story, mfano last time ambayo ilikuwa inaonekana kama wewe una date na Miriam Odemba. Ukikaa hivi mtaani kwako na washikaji zako, story kama hiyo wakiweka mezani, wewe huwaga unaizungumzieje?
Yeah. Hawawezi kuweka mezani, na kama wataongea basi wataongea wao kwa utani kwa sababu wanajua yani it's not true. Sasa yani unaifikishaje kwangu mimi? Yani unaicreate vipi yani? Yes. Kwa sababu kama ingekuwa ni kweli basi wangemuona karibu yangu, ingekuwa wanamjua, right?
Si ndio?
So yeah.
Inawezekana hii ikawa kweli hajawahi kuwa mpenzi wako. Mimi naweza nikaunga mkono kwa 100% kusema za ukweli.
Ndio.
Lakini shida nakuja kuanza kudoubt pale ambapo sasa hivi inaonekana kwamba wakati anaeleza hayo yote kwenye bio yake pale akiambatanisha na maneno, mfano amesema hapa umemwimbia yeye, kaweka na link ya kabisa ya YouTube.
Yeah. Yeah.
Ni kama promotion fulani hivi ambayo umeamua kulifanya na Odemba, yani unajua zile mjiache twenzetu YouTube, anaongea alafu anaweka na bio pale.
Mimi Miriam nimeongea naye ni muda sana, ni muda sana kipindi kile akana na matatizo akanambia ya babangu amefariki, it's like yeah, pole hivyo. Sikuwahi kuwasiliana naye tena karibuni hivi, sijawahi kuwasiliana naye. So kama ingekuwa ni promotion basi ingekuwa labda nimewasiliana naye, bana nisaidie 1 2 na 3, lakini haiko hivyo yani.
Unampenda kimapenzi kitokea mkapendana.
Ni sister.
Tunaongelea mapenzi.
Mezaliwa naye bwana tumbo moja.
Hata kama sijazaliwa naye ni mtu ambaye namheshimu sasa.
Mezaliwa naye tumbo moja.
Kuheshimu ni heshima ni nini?
Jamani, sema ni kitu gani? Sister, sister, mmezaliwa naye tumbo moja.
Mimi namchukulia kama sister na ni mtu ambaye namheshimu. So vitu vingine kama vita happen itajulikana hapo hapo baadaye, lakini kwa sasa hivi ni sister na ni mtu ambaye amenisupport sana. Mimi naita ni mtu ambaye amenisupport kwa sababu sio kitu kidogo ambacho amekifanya, right? So I appreciate that.
Oh yeah. Lakini Konde Gang jamani, mna shida gani na mapenzi? Brother akilalamikia huku, Ibra na yeye analalamikiwa huku. Ni kwamba jamani mnakuwa mnakosa right choice ya wanawake ambao nyewe mnawataka, ama inakuwa vipi? Mnataka watu ambao hawawataki.
Mapenzi always ni kitu kigumu, so hata wazee pia waliopita waliteseka na mapenzi, sio kitu ambacho kimeanza leo wala jana wala juzi. So mimi sioni kama kuna tatizo mtu akiwa analia kuhusu mapenzi au analalamikia kuhusu mapenzi. Yes.
Oh yeah.
Yeah.
Wakati umefika hapa na Konta, kulikuwa kuna chemistry fulani hivi ambao sioni mtandaoni wala sikuwa najua kama wewe unaweza ukawa na ushikaji na usiniangalie nitakupiga. Ni yani kuna chemistry fulani ambao nikasema okay, kumbe ni watu ambao mnaongea, lakini mtandaoni haiportrayiwi hivyo, au ni wenyewe mnaamua, ama nyie ushikaji wenu uko vipi Kontawa na Ibra?
Yeah. Yeah. Huyu mwana ni snitch.
Okay.
Kwa sababu haiwezekani
Haiwezekani huyu msela nini? Huyu msela kafanyaje?
huyu msela kanitumia nyimbo bwana.
Ndio. Ya kwake.
Kanambia bwana ni nyimbo yake, kanambia ameposti nyimbo, nikamwambia bwana nyumba yako ni kale.
Oh yeah.
Kanambia, akaniuliza mwanangu nikutilie utie verse, nikamwambia tuma nyimbo.
Ndio.
Katuma nyimbo na shangaa kashashuti video. Sasa kwani ulituma?
Ilikuwaje? Tawa yake? Nini shida?
Unamjua Ibra mtu wa miemko?
Miemko imekutana.
Alafu Konta Konde Gang pale familia kabisa huyu.
Mtu wa miemko.
Oh really? Kweli? Kwenye familia kiaje?
Konde sasa si mtu wao wa karibu. Konde kipindi kile yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi? Na yeye
Oh, ndio.
na kwenye ile ngoma ya mwaka huu ambayo kwenye darubini ulisema Konde umemwona na nani, na ilitokea kweli.
Familia gani snitch huyu?
Eh?
Huyu mwana familia gani snitch? Unatuma nyimbo alafu unaogopa verse. Tulia.
Tulia mdogo wangu.
Anajua nimemkanda mara ngapi, mwache.
Jamani, hapa ndani yupo Ibraah lakini pia yupo Kontawa. Yes, kuna story mbili tatu. Ibraah ana ngoma yake mpya lakini pia Kontawa ana ngoma yake mpya, utapata kuisikia muda sio mrefu. Cha msingi ni kuendelea kubaki hapo hapo. Tunarudi kama tusikilize kutoka Tabora ni 105.2, tupo live saa hii mpaka saa 10.
Breaking news nilionayo ni kwamba pale Singida naambiwa sauti ziko juu sana. Watu wameacha shughuli zao za kufanya, wanawasikiliza sasa hivi wanetu kabisa kutoka Konde Gang. Hivi wewe una represent wapi Konta? Maana hapa tunasema kutoka Konde Gang. Pale vipi Tower Empire?
Mimi na represent mtaa yoyote duniani.
Kwa nini lakini jambo hivyo? Jamani Ibraah, kuna kitu ambacho nataka nifahamu kutoka kwako. Bado unafurahia ama unapenda ama unajifeel fahari kuwa msanii wa lebo?
Yeah, of course, kwa sababu that's why nafanya kazi hizo, ndo zinaenda hivyo, ndo tumefunguka, yani ndo tumeanza. Mimi naita tumeanza kwa sababu niliahidi mashabiki zangu kuwa huu mwezi ni mwezi ambao mimi nazindua burudani. Yes. So wakae tayari kwa kuenjoy muziki mzuri kwa sababu nimekaa muda mrefu, nimewamiss pia mashabiki, so it's my time, yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Ile post ambayo uliweka kwenye Insta story yako ukasema kwamba kwa sasa hivi unapitia maisha magumu sana kwenye muziki wako. Ilikuwa inamaanisha nini? Kwa sababu imekuwa by the way watu wanaiportray kwenye engo mbili tofauti tofauti. Wengine wanasema labda maybe Konde Gang pale wanamnyanyasa. Unajua zile ikatokea Faisal kwamba alikuwa anakula ugali na sukari. Wewe unaishije pale Konde Gang?
Mimi naishi kama member, naishi kama kipaji ambacho wamekikuza, naishi kama mtu ambaye nathaminika, naishi kama mtu ambaye naangaliwa. But nilizungumza hivyo kwa sababu kwa upande wangu mwingine, kwa sababu mimi ni msanii ambaye nimekaa kwa miezi 6 sijapokea miezi 8 sijapokea mapato yoyote yanayohusu sanaa yangu. Alafu mimi sina kazi nyingine ambayo naitegemea.
Sure.
Yaani ni muziki. So niliongea hivyo kwa kuambia mashabiki zangu kwamba hata kama napitia vitu vigumu kiasi gani, napitia changamoto nyingi kiasi gani, lakini sitoacha kuwapa burudani kwa sababu mimi naamini muziki ni kwa ajili yao, nafanya kwa ajili yao. So nadhani watu wengi walitake tu kwenye njia tofauti, lakini point ilikuwa ni hiyo. So
Kwenye hiyo njia tofauti ambayo watu waliteki, kuna watu walisema kwamba maneno yanaweza kaa ni kweli.
yeah. Mmoja wapo ni mkiwa nyie hapa ndani, kwa sababu niliona interview.
Sie tena.
Tunafanyaje? Tunawakilisha Watanzania wengi ambao walikuwa hawana kauli ya kuongea.
Tumetumiwa message tukasema tuziweke kama zilivyo.
Yaani mmoja ya watu msijitoe, nimewaona. Mpo.
Wanasema kwamba eti inaweza ikawa ni kweli, ametafuta tu namna nyingine hivyo.
Yeah. Kama ningekuwa labda napitia maisha mabaya, labda ulaji ndo mgumu, basi nisingekuwa na nuru kiasi hichi, kwa sababu najua sura iliyopitia changamoto inajulikana.
Si ndio?
Yes, lakini changamoto zipo kwenye mziki wangu, kazi yangu, sijapokea maokoto. Maokoto ni muhimu, mapato.
Si ndio?
Simbi zile shilingi zile kwetu tunahitaji zile.
Kwani by the way Lesa kuna siku aliniambia kwamba alikutana na taarifa ya wewe kuonekana kwamba ulishawahi kumtafuta Fred Vunja Bei ukitaka kutoka Konde Gang ili Fred akusimamie.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nafikiri mtaani pia zilikuwepo hizo story kama hizo. Taarifa ziko ni aje? Ni kweli una mpango wa kutaka kujiacha Konde Gang na ulimchekigi mwanetu Fred kwa mujibu wa Lesa?
Fred ni faza kama faza wengine, na Fred sijajuana naye jana wala juzi. Fred ni mtu ambaye nimejuana naye nikiwa Konde Gang kabla hata sijatoka. Bana mdogo wangu nakuwa bana fresh faza bana hivyo yani. Kwa ni mtu ambaye sio kama siwasiliani naye, nawasiliana naye. Maybe huyo aliyosema hivyo labda aligundua kwamba nawasiliana naye, lakini akaona ni kitu cha tofauti kwa sababu yeye alikuwa ni hajui, kwa hiyo kwake ikawa ni ngeni. So ni haijawahi kutokea kumwambia labda nisimamie kwenye muziki wangu. Yes, na kama ingekuwa hivyo basi mbona watu wangejua. Yeah.
Oh yeah. Pamoja na yote jamani, Ibraah umerelax. Yani unafanya muziki kama vile ndio I'm doing this for fun, yani na enjoy mimi nafanya zangu for fun na vitu vingine.
Yeah.
Yani we don't want peace, we want problems. Always we want problems. Yani how disturb at all. Unajua kuna wale kwamba Ibraah kafanya hivi, Ibraah kama Harmonize jinsi ambavyo yupo.
Yeah.
Yani tukisema tumemiss, kesho anatuangushia story Insta.
Yeah.
Tunapata gossip mpya. Nini WhatsApp, ukiachilia mbali hiyo issue distributor ambayo ilikuwa inasumbua kidogo.
Sasa mimi kwenye vitu vingine mimi naamini sana kupitia muziki wangu kuliko kufanya kitu kingine chochote kikaongelewa mjini. Ni kubwa sana kwenye moyo wangu mtu akiongea Ibraah katoa nyimbo kali sana kama ilivyotoka hapa na watu wanaendelea kuifuatilia na ni nyimbo kali kweli yani. So hatutanii, na hicho ni kitu ambacho mimi kinanifurahisha sana kwa sababu naamini hiyo ndo kazi yangu na hicho ndo kitu ambacho mimi natakiwa kuwa proud nacho. Ya, watu kama wanataka story zikinifuata, kwa sababu mimi sitafutagi story, story huwa zinanifuata. Zikinifuata it's okay. Yes, watasikia.
Hauna shida nazo.
Yeah.
Wewe hujatoka kwa ajili ya kutaka kutrend wewe ngoma yako mwezi mzima.
Mimi sinaga muda wa trend. Hata hiyo nyimbo yenyewe kwa ameniambia tu watu imefika trend sijui namba, hata sijui, hata sijaangalia.
Unawaambieje wasanii ambao labda wanafanya muziki kwa ajili ya trend? Kwa sababu kuna mtu target yake, bwana mimi lazima nikamate top 10 pale. Bwana mimi lazima namba 1 ni wakimbize. Wewe kama unafanya huu muziki lakini hautaki hizo mambo ya trend na vitu kama hizo. Kwa wale wana ambao wao target zao ni trending kukaa kimuziki, unawaambia nini ndugu msanii?
Kikubwa ni kila mtu anaangalia maslahi yake. Kama wameona trend inawalipa it's okay, but kwangu mimi naamini kwenye kufanya kitu kizuri kiwafikie wanangu wa mtaani, watu ambao wamemsimamisha Ibraah kufika hapa nilipofika, kwa sababu sio Konde Gang peke yake ndio imemsimamisha Ibraah. Konde Gang wameinvest, lakini kuna watu ambao ni mtaa ndio unaongea. Vision imetawala mtaani, watu wamenisimamisha hapo ambapo nimesimama sasa hivi. So I appreciate na sitaki kuwakwaza, kwa sababu unajua vitu vingine ukivifanya kwa sababu tu unafanya unamkwaza shabiki, kwa sababu huwezi kujua una mashabiki wa aina ngapi na wanapenda nini na nini. So najihisi niko safe nikiwa niko quiet, niko nafanya mziki, mtu akasikia tu mziki wangu akajaji kuhusu mziki kwamba bana amefanya verse yake hii sio kali sana kama hii, hii ni kali sana hapa kaua sana. So yes, I'm proud for that.
Oh yeah.
Bana, hapa ni ngoma kali kali kali.
No.
Nadiriki kusema, ujue mara ya kwanza kuna mwana mmoja nikitoka hapa inabidi nigombane naye.
Tunazozihitaji.
Kwa sababu alinifanya usiku mzima nikawa nalia.
Kwa nini?
Nawaza Ibraah amefanya kitu gani hiki, mbona mieusho? Kwa sababu mwana nilimwambia nitumie ngoma ya Ibraah. Kumbe aloituma bwana kaandika jina Ibraah afu katuma ngoma ambayo sio. Kwa nilivyosikiliza nikasema huyu Ibraah gani huyu mieusho huyu anaimba nini huyu? Unajua nikapita kushoto. Sasa nayo kuja kuisikia hapa for the first time.
Yeah.
Ama kwa hakika usajili wa Konde Gang hela zao zinaenda pazuri, na nafikiri sasa kwenye kile kipengele cha mkataba wako kile
Umekubali kabisa.
Yeah.
watoe ile ya kwamba utoe ngoma 2 kwa mwaka. Si ndio nasikia ipo hivyo?
Amna, hapana.
Kwa walotuambia walitudanganya.
Hapana.
Kwa mwaka unatakiwa utoe ngoma ngapi?
Hiyo huo ni uchambuzi wenu.
Sasa tuliletewa taarifa.
Huo ni uchambuzi wenu.
Tuliletewa taarifa.
Nyie hizo taarifa mlizitolea wapi?
Sasa usijue chanzo chetu cha taarifa. Usijue chanzo chetu cha taarifa hiyo, tuambie.
Safi sana. Safi sana.
Unataka kutoa ngoma ngapi kwa mwaka?
Mimi kwa mwaka natakiwa nitoe ngoma 6.
Okay.
Yes. Natakiwa nitoe ngoma 6, lakini mimi tangu nimetoka kumekuwa kuna changamoto nyingi, kwa sababu the first time natoka YouTube channel yangu ikapotea, watu wakachukua tena, kazi na kuomba Mungu tena, mtaa tena.
Ndio.
Umeona kwa kuna strategy wameziweka kwamba bana tutatoa tukiona kuna kitu fulani kipo sawa tunatoa, muda fulani tunatoa, yes. Lakini hichi kilichofanya nikakaa kimya sana ni kwa sababu tu ya hivyo vitu ambavyo vimejitokeza, ma distribution nini, mchele hauingii, watu hatu sosi nani maokoto.
Sapta sapta.
Yeah.
Kwa mujibu wako, cha mwisho mimi nafikiri tumalize kwa kusema kwamba kwa mujibu wako na utafiti wako ukiwa kama msanii pia wa Konde Gang, Harmonize akiwa kama ni brother afu akiwa kama bosi wako pia, support ambayo anaionyesha kwako wewe, kwa sababu sasa hivi wewe ndo msanii pekee ambaye upo Konde Gang, unaridhishwa nayo au utasema unaridhishwa nayo kwa sababu sasa hivi tuko live na tunairekodi kabisa, watu itabaki kumbukumbu, kwa sababu mitaani wanasema kwamba ni kama hasupport zile harakati ambazo wasanii wake mlikuwa mnafanya, na sasa hivi umebaki peke yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kama pia hata wewe sijaona by the way akishare ngoma yako, na nakutana tu Insta story ambayo masaa 24 inajiacha.
Kikubwa nichukue nafasi hii kumwambia shabiki yangu ambaye yuko mtaani ana support kipaji cha Ibraah. Harmonize ni mtu ambaye amegundua kipaji cha Ibraah akakileta mjini kwamba huyu ni msanii anajua kuimba, right? So it's the right time watu kusupport, hata kama Harmonize hajaposti, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye ana vitu vingi. Umeelewa? Hata kama hivi karibuni mbona ana vitu vingi sana anafanya, ni vitu vizuri, hata mimi nilitakiwa ni posti kwa sababu ni mtu mmoja kwenye kampuni tuko wasanii wawili. Kwa mfano juzi katoka ukafanya show za Mheshimiwa Rais. Ya alipokelewa kama yeye sijui ndio mtu gani, sijui yani ni kitu ambacho ni kizuri na ni kikubwa. Ilitakiwa kila mmoja aposti kwa kujivunia msanii wetu wa Tanzania anapendwa hivyo, yani kwa sababu sio kitu rahisi msanii kupendwa hivyo anavyopendwa Harmonize, right? Lakini mimi sikuposti kwa sababu nilikuwa na timing za kazi zangu, na hajaja kuniambia mbona mdogo wangu hujasupport. So wewe shabiki, kama unapenda kusupport mziki wa Ibraah, support mziki wa Ibraah, na yeye atakapopata time pia ya kusupport atasupport kwa wakati wake. So mimi nadhani it's the right time watu kusupport mziki wangu tu na kuacha kujaji.
Oh yeah.
Wewe support unapoona unaweza kusupport. Yes.
Ibraah, tunashukuru sana kwa time yako.
Thank you so much guys.
Salimia sana pale Konde Village.
Yeah.
Waambie tunawasalimia. Ikitokea ngoma nyingine mje EP vipi album.
Nadhani ndo huu ni mwezi wa burudani, lakini sio mwezi huu tu, ni muendelezo wa burudani. So watu wakae tayari, lakini pia next week naachia ngoma nyingine. Watu wakae tayari kwa mkao wa kula, muda hatuna kabisa.
Alafu nisaidie namba ya nini? Namba ya Odemba hapa nimepoteza.
Tumia sijui hapo.
Namba ni huyu huko au mimi?
Wewe hapa Ibra, si dada yako.
Mimi simu yangu iko live kule. Kwa hiyo nitamwambia meneja atakufuadia.
Kumbe ana kigugumizi nilikuwa sijajua bwana.
Usitoke, usitoke, baki hapo hapo.